Wajumbe wote, wajumbe wote, wanawake, wanawake na vijana.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Vipi, mbona umelala barabarani?
Tumbo bwana nivuruga.
Pole sana.
Wajumbe bado wako mle ndani?
Wajumbe mbona washamaliza mkutano mule ndani?
Wamerudia kuhesabu kura au wamepitisha zile zile walizotangaza?
Ah, matokeo ndio yale yaliyotoka.
Wajumbe. Watanipa hela yangu. Mimi nimeuza bajaji. Tunatia nia, kumbe watia nia, kumbe wajumbe hawana nia na wewe. Najua nagombea hapa nakuwa mheshimiwa niheshimiwe. Cha ajabu mimi naona nikiwaongelesha sasa hivi wananiambia hebu jiheshimu. Nipe hela yangu. Mimi mama yangu nakwambia wasiponipa hela yangu tunaenda wote bungeni. Mimi naenda bungeni bwana nikakaa hata nje. Kama sijaumia. Sijaumia hapa lia tu mwakani natia nia tena nyingine.
Kutia nia tena mwakani? Hiyo ni mpaka miaka 5 ivuke ndio natia nia tena.
Acha ujinga. Hao wajumbe kawaambia hivi, nimesema hivi. Ni haya mawili. Aidha warudishie hela zangu au wanipe ubunge. Yani tofauti na hapo mimi sitaweza kuwaelewa. Wasiponipa hela zangu hata wakimchagua mbunge wao na mimi naenda bungeni, naenda huko kwa bungeni na mimi. Tutakuwa wabunge hao. Bwana nikae nje paka mbunge msaidizi. Mambo ya kitoto haya. Mbunge, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu. Na mimi nikawa wakiniomba natoa. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu, kila kitu ndio hiki. Mambo ya kitoto mimi sitaki. Watoe hela zangu au niende bungeni. Nishamaliza. Wamejizoea kila mtu anaamua. Unasikia? Mimi nika refresh hapa nishapata ka off. Kuna ofa nimepata kutoka kwa kampuni moja ya betting. Kampuni namba moja ya betting 888 betting. Wamenipa ofa bwana kwenda kuangalia mechi ya Taifa Stars tarehe 6 pale uwanjani. Kwa hiyo na mimi nahitaji watu 10 wa kwenda nao.
Watu 10? Hawa watu 10 wanafanyaje?
Wanachotakiwa kufanya ni simple tu, ni kujisajili na kampuni ya betting ya 888 bet Tanzania.tz. Ukishajisajili pale unakuja kwenye page huko na comment hashtag ile alama ya reli. Ushindi wa kishindo. Baada ya hapo mimi tutachagua watu 10 ambao nitaenda nao uwanjani. Kabla ya kwenda uwanjani nitaenda nao kwanza kula. Ushanielewa? Acha niwalishe watu ambao ni wa uhakika, achana na hawa. Wataenda kula chakula jioni na nao kuangalia game ya Taifa Stars. Sio, unanielewa? Kama mambo mengine mwachie Mungu. Malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nikapumzike.
Ah,